Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, tuna maudhui ya Qur'ani kwamba tunafaidika fawaid lughawia, faida za kilugha. Katika faida za kilugha zinazopatikana katika Qur'ani, leo tunatizama neno moja, neno la usingizi. Faida lughawia qur'ania min kalimat an-nawm, usingizi. Limetumika naum, lakini aina kadha za usingizi. Kuna limetumika neno sina, ambayo wanasema muqaddimatu naum, ule utangulizi wa usingizi unaanza kwa sinatun, una udozi kidogo hivi, halafu kisha unapoanza usingizi nakuja neno nuas, bidayati naum, nuas. Halafu tena unaingia katika naum amiq, usingizi mrefu, usingizi mnono. Na kuna neno jingine limetumika hujuu. Hujuu ni usingizi unaokatika katika, usingizi wa masaa, lakini usingizi wenyewe lazima uwe usiku. Hujuu lazima usiku, kwa sababu kuna pia neno qailula. Qailula ni usingizi wa mchana, nap, siesta wanasema. Qailula muda wake mfupi, dakika 20, nusu saa. Na kuna neno halijatumika katika Qur'an nafikiri, lakini liko ghafwa. Mtu ghafla kaudozi hivi kidogo akashtuka dakika 2 3, hauzidi dakika 5, ghafwa. Lakini hapa unaposema qailula, na kuna aya tutazisoma sasa hivi ambazo zenye kutaja haya maneno yote yenye kuleta maana usingizi. Lakini usingizi mrefu wa muda mrefu, pengine hata ukachukua miaka kama watu wa Kahf, neno ruqud imetumika, anomu tawil, usingizi mrefu. Sasa kwa hivyo neno la kwanza nuas, tukitizama katika Qur'ani imetumika nuas. Walipokuwa wanazungumza vita vya Badr, Allah amejalia waumini walale kidogo, usingizi mdogo hivi, akashushia mvua ili ule uoga aliokuwa nao wakilala kidogo, wakiamka utakuwa umeshakwenda zake. Shetani kishafukuzwa katika nafsi, katika akili zao. Kwa hivyo hapa imekuja katika aya 11 surati Anfal, a'udhu billahi minash shaitani rajim, idh yughashikumun nu'asa amanatan minhu, idh yughashikumun nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas samai ma'a liyutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rijza ash-shaytan wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Aya hii Mwenyezi Mungu amejalia kabla vita vya kwanza wa Badr, kwanza wametia usingizini kidogo, usingizi mdogo tu. Idh yughashikum nuasa, na hii nuasa iwe amanatan, iwe ni kama ni upate nini, utulivu. Kumbuka wakati Allah subhanahu wa ta'ala alipokufunikeni kwa usingizi, when he overwhelmed you with drowsiness, iwe nini? Iwe amanatan minhu, giving security from him, mpate amani na utulivu, wasiwasi na hofu ikuondokeni. Yani kama kubadilisha fikra, kubadilisha subject yani. Na hapa ilikuwa subject ngumu, maadui wako tele huko mbele, karibu 900 mpaka 1000, na wao 313, 314, na uoga umeingia. Wale wamejizatiti, wamejiandaa uzuri kwa kila aina ya silaha na mafarasi. Wao walikuwa mafarasi wawili, ngamia 70, tuna wengine wote kwa miguu. Kwa hivyo walikuwa na hofu, lakini Mwenyezi Mungu anataka kupitisha haki na haki simame na uovu batilike. Tena akawaletea kitu kimoja katika silaha iliyotumika hapa, ili kuwafunika na usingizi, idh yughashikum nuasa amanatan. Kwa hivyo hapa nuas ni usingizi ule mdogo. Nuas Allah amejalia iwe ndo kama nini, wasahau yale yaliyopita.
Halafu kisha linakuja neno la pili lilotumika hapa, neno lenyewe ni sinatun, sina, katika Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum, haumchukui la ule usingizi wa mwanzo ule wa kuanza ule usingizi mdogo au usingizi mkubwa wa kulala muda mrefu. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Kwa hivyo muqaddimati naum, utangulizi wa kulala unaanza kwa sinatun, na Mwenyezi Mungu haumshindi nguvu, haumpitikii usingizi ukamhadaa akalala. Mwenyezi Mungu yuko macho maisha. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, ainu dhalimu, jicho la dhalimu linalala hata habari, lakini wa ainu dhahi lan tanami, jicho la Allah halilali kabisa. Kwa hivyo unaposema sina, yani pale unapoanza, kuna mtu taabani kweli kachoka, ukaa kidogo, mara unashtuka vup, anakwenda kichwa kinakwenda vupu, macho yamefumba, ghafla anazindukana. Ndio tumesema ghafla. Lakini ule unapotaka kuanza usingizi, kwanza unakuja usingizi mdogo, ukimwita mtu hapo hapo unamuondoshea usingizi, lakini ukamwacha akaendelea tena mpaka anateleza tu, anabadilisha gia, anakwenda zake kwenye usingizi mrefu, ule ndio unakuwa naum. Na watu wa kheri daiman wanapolala wanakuwa siku zote akili zao kwenye kuamka usiku mwingi na kufanya ibada ya qiyamu layl. Watu hawa hawalali naum amiq, kwa sababu mbavu zao hazipendi kulala sana, wakifikiria kesho kiama ndio kuna hisabu kubwa na nataka lazima ingie peponi. Kulala sasa huko pepo utaipata. Kwa hivyo tatajafa junubuhum anil madaji, mbavu zao zinaondoka kwenye magodoro yao wakiinuka kisali. Kwa hivyo usingizi wao unakuwa haja, hujuu, anaumu almutaqatti, usingizi unaokatika katika ndio unaitwa hujuu. Katika surati Dhariyat tunasoma kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa kidogo katika nyakati za usiku ndio wakilala, lakini muda mwingi walikuwa wakiinuka kwa kusali. Kwa hivyo haja hapa tunapata maana kwamba nini? Ni kulala kwa usingizi wa usiku. Kwanza haja ni usingizi wa usiku, na hujuu anaumu billail duna nahar, ni usiku kulala, sio mchana. Haja haitu kabisa kwa usingizi ile usiku. Na unasema qaumun hajuu wa niswatun hujja, niswatun hujja, wamelala yani, au unatumika hujja au niswatun hawaja. Na kanu qalila min al-layli ma yahjaun, walikuwa kidogo tu wakilala, hawataki kuamshwa na saa alam, kengele ya kulia saa au nini, wenyewe wanazindukana mbio, wanaingia kutawadha na kuanza kuinuka kwa kusali sala za usiku. Kanu qalila min al-layli ma yahjaun. Kwa hivyo alhujuu ni kule kulala kwa usiku, tena usiku wenyewe usingizi wa katika katika, halafu amka saa 8 za usiku, saa 9 za usiku, wakaingia katika ibada zao. Na kuna usingizi mdogo wa mchana, na huyu haiwi ila mchana, ndio wanaita qailula, wanaita qailula. Qailula ni usingizi wa mchana, na pia usingizi wenyewe wa muda mfupi tu, sio muda mrefu, dakika 20, nusu saa, mpaka saa hiyo saa bado ndio ushakuwa usingizi mkubwa tena. Lakini hasa kailula ni usingizi wa mchana ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sunna yake hii, alikuwa akilala kwa ajili ya kupata nguvu ya kuinuka usiku. Kwa hivyo aya zilizokuja Katika kuelezea kule kulala kwa qailula, limetumika neno qailula katika Qur'ani, katika sura Araf aya 4, wa kam min qaryatin ahlaknaha, vijiji vingapi tumeviangamiza, fajaaha basuna, ikawajia adhabu yetu, bayatan au hum qailun, ikiwa wamelala au ikiwa wamepumzika katika usingizi wa mchana ule usingizi mdogo, ghafla inawajia nini? Maangamizi. Hata katika aya imekuja katika sura Al-Furqan aya 24, ashabu janna, watu wa peponi, yaumaidhin, siku hiyo, khairu mustaqarran wa ahsanu maqila, watakuwa watalala vizuri siku hiyo, watapata utulivu mzuri kabisa, ndio wameshafika huko maisha milele. Na kwa hivyo kulala alqailun ndio hiyo qailula imetajwa katika Qur'ani. Imebakia usingizi mrefu kabisa, muda mrefu, kama ashabul kahf waliolala miaka 309. Kule imetumika watahsabuhum aiqadhan wa hum ruqud. Utaona kama kwamba wako macho na ilhali wamelala usingizi mrefu. Wanukalibuhum dhata yamini wa dhata shimal, tunageuza geuza tu kushoto kulia, wakiwa katika pango. Kwa hivyo wale ruqud, yarqudu raqada, ruqud ni usingizi mrefu sana wa masaa mengi, bali wa masiku mingi, bali hata miaka mingi, ruqud. Kwa hivyo hapa tushapata maneno yenye kuleta maana usingizi: nuas, sina, qailula, qail, qailun, ruqud, an-naum. Hayote maneno yametumika kwa mujibu wa maana na kwa mujibu wa matumizi yake yalivyokuja katika Qur'ani. Wallahu a'lam.